Wakati wengine wanatembea na simu wakiwa wameshika mkononi kama fasheni, wakati wengine wakiwa wamebeba mikoba yao mizuri kama fasheni, akiwa anatembea mtaani na ikionekana ni kama ndo wa mjini. Lakini mimi nimeamua kutembea na Biblia, nimeamua kutembea na Biblia popote nitakapokuwa, kupitia Biblia, kupitia kitabu hiki cha Biblia. Magonjwa imekuwa shida sana kwenye mwili wangu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia ukiisoma na kuielewa vile ilivyotakiwa, inakutaka uishi kwa kanuni, usiishi kwa muujiza. Kwa mimi kilichonifanya mpaka nimekuwa hivi ni kwa sababu ya maisha ya kuishi kwa kanuni yaliyotoka kwenye Biblia, yaliyotoka kwenye fafanuzi za kitabu hiki. Kwa hiyo mimi siwezi nikaona haya kutembea na kitabu hiki. Nimeona wengi sana ukitembea na Biblia mtaani wanabaki wanakushangaa. Wengine wanatembea na Biblia labda wanapokwenda kuhubiri, lakini wanashindwa kujua thamani na uzuri na ukubwa na umuhimu wa kitabu hiki unapokuwa popote. Kwanza ninaposema kwamba nataka nitembee na Biblia, Biblia imekuwa kinga, inanifanya mimi niwe na tahadhari kutenda dhambi. Nikiwa popote pale siwezi nikatamka vibaya, siwezi nikamtukana mtu nikiwa nimeshika kitabu hiki, siwezi nikafanya uovu wa aina yoyote nikiwa nimeshika kitabu hiki. Kimefanyika ulinzi, kwa sababu hata nikiongea lolote najua watu wataanza kusema we, mbona umeshika Biblia na huku unatukana? Kwa kumbe ni muhimu sana kutembea na kitabu hiki. Ni muhimu sana kutembea na Biblia kwa sababu inafanyika ulinzi, inanilinda nisije nikatenda dhambi, inanilinda nisije nikafanya uovu wa aina yoyote, niwe na tahadhari popote ninapokuwa. Lakini pia inanipa uaminifu, watu kuniamini. Watu wakiniona nimeshika Biblia hii, bila shaka, pasina shaka kabisa, wanajua kabisa kuwa huyu ni mtu wa Mungu, huyu tunaweza tukamwamini, anaweza akatuambia neno ambalo linaweza likaleta matumaini. Hizo ni shuhuda ambazo nimekutana nazo mtaani toka nilipoanza kutembea na kitabu hiki. Kwa mimi nikwambie kwamba nimeamua kutembea na kitabu hiki kwa sababu nimeona umuhimu na sababu nyingi sana ambazo nimekutana nazo nilipoanza kutembea na kitabu hiki. Lakini wengine wanapobeba mikoba, wengine wanapobeba simu, ni heri ubebe Biblia usibebe simu. Ni heri uwe unatamba mtaani na kitabu hiki cha Biblia. Ni heri uwe unatamba mtaani na kitabu hiki cha Biblia kuliko kutamba mtaani ukiwa na smartphone, ukiwa na iPhone, kuliko kutamba mtaani ukiwa umebeba mkoba mzuri, kuliko kutamba mtaani ukiwa umebeba labda pochi nzuri. Mimi nitatamba mtaani nikiwa na kitabu hiki cha Biblia. Neema ya Kristo iwe nanyi. Amen.